Ugomvi unatokea kazini, ugomvi unatokea chuoni, ugomvi unatokea shuleni, ugomvi unatokea katika kampuni, maofisini, ugomvi unatokea hata msikitini, ugomvi unatokea kila pahali. Lakini chunga usiwe abghadhu rijali ila Allahi aladdu lkhasim, mgomvi mwovu kwa Allah, watu wabaya kwa Allah ni wale wenye ugomvi usiokuwa na mwisho. Wakashurahu lhadith aladdu lkhasim, ikiwa ugomvi wenyewe na ushindani wenyewe na ung'ang'anizi wenyewe katika haki kwa ajili ya kuweka mambo sawa, batil kuiweka mbali na haki ikajulikana tena kwa njia zake ni sahihi, lakini sio kwa ugomvi ule ambao tunauzoea wa kufa kutozikana, wa kutokubali haki hata kama upande wako, wa kutokubali insafu, wa kutokuangalia kiasi gani unamdhuru mwenzako, kiasi gani unamfanyia mwenzako katika mambo haya awe ni mwenye kudondoka mbele za watu wengine, na ukawa we unapenda huyu mtu aina hii, yeye anapenda ugomvi. Tena mara nyingine ananunua, anasema we kesi yoyote imekushinda tu nipachike mimi pale, mimi nitamalizana nao. Ugomvi anautaka yeye. We siwezi kutukana, we nikodi mimi nitakwenda kukutukania mtu wako. Anakubali kwa kazi yake yeye ni kukodishwa katika mambo ya ugomvi. Tena akigombana na watu au akizozana au akikosana na watu, milango yote anaifunga, kwa maana hakuna hope ya kwenda kumalizwa huu ugomvi. Tunakwambia eti umeuanza ugomvi huu, hauishi huu, haumaliziki huu. Mimi nakwambia utachoka wewe hapa, ugomvi usiokwisha. Nini wewe? Maneno gani haya kwa Muislamu kuyasema? Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum, katika hadithi ya Abu Darda, ala ukhbirukum bi afdala darajatin min darajati as-siyami wal qiyam, min darajati as-siyami was-salati was-sadaqa. Ala ukhbirukum bi afdala, je, sikuambieni kitu bora kuliko daraja ya sala, daraja ya saumu, daraja ya sadaqa? Nikwambieni kilichokuwa bora kuliko vitu vitatu hivi, daraja yake iko juu sana. Sahaba akasema bala ya Rasulullah, tuambie kilichokuwa bora kuliko hivi vyote vitatu, daraja kubwa nini? Akasema islahu dhatil bain, islahu dhatil bain. Kilichokuwa bora kuliko hivi vitu vitatu vyote, daraja yake kubwa ni kusuluhisha kati ya wawili wenye magomvi na magombano. Lianna khusumata baina alithnaini huwa masdaru shar, kwa sababu watu wakishaanza kugombana tu shari yote itatoka pale, sasa itachimuka pale kutokamana na magomvi ya watu wawili hawa. Mtume anakuambia daraja kubwa ni kusuluhisha hawa watu.